Na tuwatendee haki watoto wetu, na unapowapeleka huo hujui jamaa atawasumbuaje. Sasa niwaombe ndugu wazazi, tuwaheshimu sana watoto wetu hawa. Inawezekana tunawatendea mambo mengine ambao wao hawana uwezo wa kuzungumza, lakini sio haki yao kufanya hivyo. Jumuiya hii mna mambo mengi sana. Kwanza kuhakikisha watoto wanapewa haki zao, lakini pia na kwenye chama, jumuiya kama hii ya wazazi tunawategemea sana. Na kauli mbiu yenu mmesema kabisa kwamba mwaka huu tumeona hapa kama kuna watu wanasema kwamba tunaenda pamoja na mama kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo ni kazi ya jumuiya kulinda chama, kura za Chama cha Mapinduzi na kuwaambia watu wote kazi kubwa zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Bila kulea watoto wetu tutajikuta vijana watakuwa kama wakina mama. Bila kulea watoto wetu mabinti watakuwa kama kina baba. Kwa hiyo tutatengeneza taifa ambalo silo. Na hii ni kwa nini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima turudi kwenye imani. Makanisa yetu, misikiti yetu itangaze imani.
Sisi kwenye jumuiya yetu imezunguka kata zote 26. Kwa kweli jumuiya yetu iko imara sana. Ila tu tunadaiwa kitu kimoja, tunadaiwa na Samia kumpa mitano yake tena.
Tunawasihi kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kuunda vikundi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Fedha tunazo za kuwakopesha bila riba. Undeni vikundi, tunao maafisa maendeleo kwenye kata zetu. Fuateni taratibu, mtapata mwongozo kutoka kwa wataalamu hao na hatimaye mpate fedha za kunyanyua uchumi wa familia zetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.